Mimi naitwa Millard Ayo na hapa nipo Naisinya Simanjiro Manyara na niko na bilionea mpya Mtanzania Saniniu Kuriani Laizer. Karibu sana ndugu yangu.
Asante, mimi ni Saniniu Kuria Laizer, hapa ni kwangu nyumbani, karibuni sana.
Nashukuru sana umetukaribisha vizuri.
Ndio.
Unaishi na familia yako yote hapa.
Naishi na familia yangu yote hapa.
Umeitwa bilionea mpya baada ya yale madini ya Tanzanite kupatikana kupitia mikono yako. Inawezekana wamechelewa kukuita bilionea, inawezekana ulikuwa bilionea kabla?
Hapana, mimi kuitwa bilionea ni kama sasa hivi waliponianza kukaa vizuri na kufanya kazi vizuri.
Okay. Historia ya kuzaliwa, umezaliwa wapi?
Shambarai.
Sawa, umezaliwa kijiji cha Shambarai.
Ndio.
Kiko sehemu gani?
Iko wilaya hii ya Simanjiro.
Okay, mwaka gani?
Mwaka 67.
Tarehe ya mwezi?
Tarehe 5 mwezi wa pili.
Okay, sawa. Ni baba wa watoto wangapi?
Baba watoto 30.
Mzee umetisha. 30.
30.
I say. Na mtoto wa kwanza ulimpata mwaka gani?
92.
Mwaka 92.
Ndio.
Wote hao ni kutoka kwa wake wangapi?
Wanne.
Wake wanne.
Ndio.
Na ulioa mwaka gani?
Nilioa mwaka 87.
87 ndio ulioa.
Ndio.
I say, una mpango wa kuongeza mke? Maana ubilionea ndio huu bana.
Hapana, mimi nimeshafikia umri ya kutooa tena. Ni kuwalelea wale watoto wote.
Sawa.
Ndio.
Hauoi tena. Watoto vipi? Utaongeza tena?
Watoto wanatosha.
Watoto wanatosha.
Tosha.
Sawa sawa. Elimu yako?
Elimu yangu ni darasa la 7.
Hongera sana.
Asante.
Na ilikuwaje haukuweza kuendelea na sekondari?
Wakati huo Wamasai walikuwa hawajui maana elimu ni nini. Kwa hiyo ukimaliza la 7 waambiwa kachunge. Ndio.
Sawa. Nahitaji pia watu wafahamu historia yako nyuma. Itawasaidia pia wengine kutokukata tamaa na kutokukata tamaa na maisha kwa ujumla.
Ndio.
Baada ya kumaliza darasa 7 ulifanya kazi gani? Kujaribu kujitafutia kipato.
Mimi nimekuta mashamba ya baba yangu mzazi, kawa nalima, halafu na kufuga na kutengeneza ng'ombe nzuri za kisasa na ng'ombe za kawaida tu hizi za Kenya ambazo wanatengeneza kwa ajili ya nani ya hela, tunapata hela kutokana na mifugo. Baada ya hapo tulikuja kuanza kuchimba mwaka 2015.
Mwaka 2015 ndo ulianza kuchimba madini.
Anza kuchimba madini. Muda huo yote tulichimba, lakini tulikuwa tunapata uzalishaji kidogo kidogo.
Sawa, kabla tuingia kwenye madini hapo, wewe ulizaliwa kwenye familia yenye uwezo, ya kitajiri?
Nimesaliwa na familia ambayo tu ya kawaida. Baba alikuwa mfugaji na ni mkulima.
Okay.
Ndio.
Unakumbuka wakati unakuwa baba alikuwa na ng'ombe wangapi?
Baba alikuwa na ng'ombe mingi tu. Masai wenye ng'ombe mingi. Historia na ng'ombe mingi. Kwa hiyo sisi tulikuta nyingi, tukarisi kwa baba, tukaongeza tulioongeza.
Okay.
Ndio.
Wamasai wengine pia huondoka vijijini na kwenda mjini kutafuta kazi kama ya ulinzi na kazi nyingine. Uliwahi kutamani kufanya hivyo?
Mimi nilijihangaisha na mali nilizokuta baba yangu aliyoniachia. Kwa hiyo sijawahi kufanya kazi ya kuajiriwa.
Kuna ndugu yako yoyote ambaye aliondoka hapa akaenda kuwa mlinzi au akaenda kufanya kazi nyingine za kuajiriwa mjini?
Hawajaenda, maana tulikuwa tuna mpangilio, watu wengine mashambani, wengine wanaenda kwenye mifugo. Kama mimi hapa nimeenda kwenye uchimbaji. Kwa hiyo tunakaa kwa mpangilio mzuri wa kupendana.
Okay.
Ndio.
Safi sana. Na kwa baba mlizaliwa wangapi?
Tulisaliwa kwa mama yangu watoto 9.
Na baba alikuwa na wake wangapi?
Baba na wake 8.
Wake 8.
Ndio.
Kwa hiyo umepunguza wangapi? 4. Umeenda naye nusu kwa nusu. I say, safi sana. Na asili yako ni hapa hapa?
Mimi ni asili yangu ni hapa hapa. Mimi ni Masai wa hapa na nimekulia hapa, na ndio maana tukajua madini kwa sababu walipoanzisha sisi tulikuwa hapa.
Hapa hapa. Ndio. Ndio.
Okay.
Kwa hiyo tulikuja kujifunza kutokana na wenzetu Waswahili wamekuja kuchimba na sisi tukaiga, ndio tukaanza kufanya kazi.
Bwana. Sasa tuingie kwenye madini kwenyewe. Unasema ulianza biashara ya madini mwaka 2015.
Ndio.
Ilikuwaje?
Niliona kwamba kuchimba ni asset pia. Nilianza na kuuza mashamba, kulima mashamba na kupata mahindi na kuuza mifugo. Sisi tuna tabia ya kuchagua madume hata kama 200 unauza, afu unachimba, ikiisha unafanya hivyo. Bahati mbaya sana miaka zilizopita nilikuja kukaa nikajua kwamba kuchimba ukiwa na wataalamu ndio utakuwa utapata faida. Nilikuja kukaa nikawa nimetumia wataalamu kufanya ile kazi kama majolojisti, wakaniongoza na kusema kwamba ukienda chini sana ndio utapata uzalishaji mkubwa. Nikawa sihangaiki kutafuta njia, nilikuwa napambana kuteremsha kwenda chini na kujaribu kitu ambacho nilikuwa napenda mimi kwenye maisha yangu, napenda kusikiliza mtu aliyoenda shule. Kwa hiyo nilikuwa napata mwongozo kwa wale wenye elimu, wakawa wananielekeza vizuri, tukachimba kwa usanifu mzuri kabisa.
Okay, hapo kwenye ulipoanzia ni sehemu muhimu sana. Uliuza ng'ombe wangapi kama unakumbuka ili uweze kupata shimo?
Mimi niliuza zaidi ya ng'ombe 600.
Zaidi ya ng'ombe 600. Ndani ya muda gani?
600 ndani ya hizo miaka, lakini nauza kwa wakati, kikisha sana zinauzwa, naleta sana, tunafanya kazi.
Na katika kuuza ng'ombe hao 600 ndani ya hiyo miaka ulipata faida yoyote?
Hamna faida niliyopata, lakini wakati huo bado nilikuwa sijaweka wataalamu wa kuratibu kilichotumika. Lakini hizi miaka zingine zilizokuja nikajua kwamba ukiandika unaweza ukapunguziwa kodi na serikali. Sasa hayo yameshapita, lakini tukasema tu tuwe na moyo tufanye kazi.
Okay, kwa ulianza shughuli za uchimbaji mwaka 2000 kamili.
2000 kamili.
Ah, okay.
Kodi mwingine ya kawaida ninaye, kodi ya pili.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo 2015 ndo ulianza kuona mafanikio ya kuchimba?
Niliona mafanikio kidogo, ilikuwa tunapata pata hela kidogo, lakini hatujawahi kupata hela kama hii tuliopata sasa hivi. Ndio.
Kabla ya kupata hizi bilioni 7.8 ambazo umezipata jana, pesa kubwa au jiwe la thamani ambalo uliwahi kulipata kabla ilikuwa ni jiwe la kiasi gani?
Ndio. Ilikuwa tunauza kama milioni 7, milioni 10, 15, yani hivyo hivyo ilikuwa inasimamia.
Kwa hiyo hailikuwa haijawahi kuzidi milioni 15.
Lakini zinaenda ni kidogo sana. Ilikuwa inafika kama 50 hivi.
Milioni 50 ilikuwa inafika kwa jiwe moja.
Kwa hizo uchafu yote.
Ah, kwa ujumla mawe yote.
Kwa ujumla ya mawe yote.
Say. Mwaka 2000 mpaka 2015 hujapata faida yoyote, ni kipindi kirefu sana kwenye biashara. Na uhakika pia itasaidia kuwafundisha watu wengine ambao wanafanya biashara kwa muda mrefu na hawapati faida. Wewe kwa sababu gani haukukata tamaa miaka yote hiyo karibia 15 hujapata faida yoyote?
Najua mimi naangalia watu wengine wanapofanya kazi wanapata, na mimi nikawa na wivu wa maendeleo. Na wakuwa nasema nitapata tu, naendelea kuchimba na huku pia natumia maombi, wao wananiombea nani mchungaji, naamini sana Mungu kama rais wetu, maana rais wetu anaamini Mungu.
Ndio.
Sasa na mimi niko hivyo, naamini Mungu kwamba kuna siku atanisaidia.
Aha.
Ndio nikawa nafanya kazi.
Ulikuwa una ratiba ya maombi kwenye migodi?
Ratiba ipo. Hata kila watu wakisema pale chini kuna mtu ambayo kazi yake ni hiyo.
Kuomba tu.
Kuomba.
Kuna ibada.
Na ibada.
Ibada, utaratibu wa ibada ukoje? Ratiba yake?
Saa 12:30 mpaka saa 1 kuna ibada.
Kila siku mgodini pale.
Kila siku. Godini.
I say, hongera sana. Na kwenye migodi pia kumekuwa kukihusishwa na imani za kishirikina. Hukuwahi kushawishika kufanya hivyo baada ya muda mrefu kutokuona majibu?
Shirikana yangu ni ile ya kuomba Mungu. Mimi naomba Mungu tu.
I say, ni mwaka gani ambao ulikuwa ni wa hasara sana kwako au ni ulikuwa wakati mgumu sana kwako kwenye machimbo?
17, 18 nilikuwa na hasara, lakini najitahidi hivyo hivyo. Kila mwaka nakusanya makusanyo, nafanya kazi. Kwa tunafanya kazi kwa shida sana, lakini tulikuja kwa tukapata wataalamu ambao wanatusaidia kuratibu mambo.
Okay.
Kama Mheshimiwa Lenganasa alikuwa ni mtu ambaye anasimamia kwenye mambo ya kuhasibu na ushauri kwa ujumla. Ni mtu ambayo tulikuwa tunamtegemea kwa ushauri mkubwa sana, na ameenda shule, kwa hiyo ni mtu ambayo anasaidia kwa mambo mingi.
Hongera sana. Hiyo ya kutumia pia wataalamu wasomi ni jambo zuri sana.
Sasa
Ilikuwa ni wewe tu uliwaza hivyo au ulishauriwa?
mimi maisha yangu yote nakuwa napenda elimu sana, lakini bahati mbaya sijapata, lakini nasomesha watoto na pia naamini kwamba elimu ndio maisha kwa kila kitu. Naamini utaalamu kuliko kitu chochote. Na naona utofauti wa watu walioenda shule na ambao hawajaenda shule ni kitu nzuri sana. Mimi natumiaga mambo ya kupata ushauri kwa wasomi ambao walioenda shule. Yaani inakuwa kama ndio mganga wangu, mimi nawasikiliza wanasema nini. Utafanya nini, ukifanya hivi inakuwaje? Kwa hiyo nakuwa siku zote naamini sana elimu.
Okay. Sasa tuje kwenye mwaka 2020 ambapo ndo umepata hayo madini mawili ya Tanzanite yenye thamani ya bilioni 7.8. Siku ambayo yanapatikana ilikuwa ni siku gani kwako? Ilianzaje? Ilikuwaje?
Siku tuliopata tulisikia, mimi nilipigiwa simu nikafika, kaambiwa kwamba kuna madini yako chini yametoka makubwa, lakini kuna system yote, watu wako wa serikali, wako watu wafanyakazi wetu, mpaka mtoto wangu mkubwa yuko kule chini, walikuwa wanasimamia ile usalishaji. Walipandisha juu, walipopandisha niliona, nilifurahi sana. Nilifurahi sana kwa sababu nimepata hasara, nikaona kwamba kuomba Mungu ni kitu kubwa sana. Mungu amesikia maombi. Kwa hiyo yale mimi nilipata kutokana na maombi.
Ulirukaruka, ilikuwa unajua?
Nilijisikia vizuri sana. Na nilisema lazima. Siku ya mwisho tulipokuja kwenye kuthaminishwa zile mawe, tuliambiwa shukweni, nikasema hapana. Niona kama sijatendewa haki, kwa sababu nilikuwa nataka serikali yenyewe anunue zile mawe kwa sababu ni sifa kwa sisi, lakini wao walikuwa wamesema shukweni tu, hamna shida.
Yeah.
Sasa nilipoambiwa hivyo nikamwambia naomba basi kama wiki nifikirie, kwa sababu niliogopa kuyatoa pale kwa ajili ya maisha yangu, usalama wangu.
Usalama wako. Okay, unisaidie kidogo utaratibu hapo. Inawezekana kuna wengine ambao hatujawahi kwenda migodini kabisa, tujui utaratibu ukoje. Ukipata jiwe sasa hivi unatakiwa ulikabidhi kwa serikali.
Ndio
Okay. Ukishalikabidhi kwa serikali linapimwa
kabisa, kwa serikali wanapima, wanakadiria jiwe lina shilingi ngapi.
pale pale mgodini.
Kuna sehemu ya nani, soko la pamoja, soko la pamoja.
Kwenye ile soko. Ehe. Sawa.
Ndio
Kwa hiyo walivyopima pale serikali wakakupa vipimo kwamba jiwe lako lina nini na nini?
sawa. Wakaniambia jiwe langu lina gramu ngapi, ndio wakakadiria, wakamlika. Kuna wataalamu wa serikali wako pale, wakaandika kila kitu. Kwa hiyo nilijua kwamba thamani ni shilingi ngapi, na mimi naamini sana serikali kwamba hawezi kudanganya kwamba wewe chukua hiki wakati sie. Naamini kwa sababu najua siku zote sisi Wamasai tunaamini serikali ni kama baba. Au akikwambia kitu ni kweli, sio kitu ya kihuni. Kwa hiyo anachotuambia ni hicho hicho. Tunasema kwamba ni sawa, tunakubaliana na alichoongea ni sahihi. Kwa hiyo tuko vizuri na serikali.
Okay. So serikali wakakwambia chukua jiwe lako sasa, tushalipima, tushakupa thamani.
Kwa hiyo waliniambia hivyo, lakini sikujua maana yake. Lakini nilisema hapana. Niambia kwa nini Laizer? Niambia ifungwe iwekwe. Kwa sababu mimi kitu niliogopa pale siwezi kujua huyu ni nani. Akatoka pale ikawa ni mbaya.
Kwa hiyo mimi niliogopa kuchukua yale mawe pale. Lakini sio kwa kusema kwamba labda kuna shida yoyote. Siku zote hata kama ukimaliza biashara unalipa hela ya serikali unachukua kilicho chako. Lakini yale yalikuwa ni makubwa, haistahili mimi kuchukua.
Oh.
Lakini nilisema sitachukua kwa sababu lazima tu serikali atajadili kwamba itakuwaje.
Kwa hiyo uliacha mikononi mwa serikali kwa siku ngapi?
Siku nne pale. Ambia kwa nini? Ambia hapana, acha.
Ukusikia kama kichwa kinawaka, unajua bilioni 7 sio ndogo ndugu yangu. Ikizingatia kwamba wewe ulishawahi kupata mawe ambayo thamani yake kwa ujumla ndio inafika angalau milioni 50. Bilioni 7 sio kitu kidogo. Kichwa kilikuwaje ndugu yangu?
Kichwa imetulia kwa sababu mimi najua niko na serikali. Na najua kwamba mimi niko huru sasa. Yaani kitu ambayo ilikuwa sina huru siku ile walipokuwa wananiambia nipeleke, nikasema inamaanisha nini serikali kutoa mawe makubwa hivi? Watu wengine waenda wakafaidike. Kaambia mimi sichukui bwana. Kwa nini? Hapana, wacha tu. Niliwacha pale kwa sababu nilijua haifai kubeba jiwe kama ile, unaweza ukanitoa uhai.
Okay.
Ndio.
Ulilala nyumbani hiyo siku umepata mawe?
Nimelala nyumbani kwangu. Kawaida mimi silalagi nje na boma yangu. Labda kama nikienda Dar es Salaam ndio naweza kulala.
Acha bwana.
Lakini kama ni Arusha, Arusha tangia ijengwe hapo mimi sijalala. Mimi nalala nyumbani kwangu tu. Na hiyo ndio desturi yangu.
Bana. Nyumbani uliwaambia wake zako na nini watoto?
Niliwaambia nimepata jiwe kubwa, walifurahi sana. Lakini hawajui thamani ni nini.
Hawajui thamani.
Hawajui sana.
Walikuwa ukuambia kama ni bilioni 7?
Hamna mahesabu. Tulipata mahesabu baada ya kusaminishwa zile mawe na serikali.
Okay. Jiwe walipolipata ni kwenye level gani? Yaani ni kwenye sehemu gani ya ardhi?
Kwenye sehemu ya ardhi, najua mgodi wetu imeenda zaidi ya kilomita 2
Zaidi ya kilomita 2 chini.
chini chini, lakini tulirudi kilomita 1 juu kupiga, kwa sababu mtambo zetu walikuwa hazitoshi, alafu imefika mahali tukawa hatuna mtaji.
Juu.
Hatuna mtaji wa kufanya ile kazi. Kwa hiyo tulirudi kwenye kilomita 1 tukawa tunaendelea kufanya ile kazi, ndio tukafanikiwa hapo. Kwa kule chini ukishuka kwenda kilomita nyingine kuna madini, lakini kilomita 1.8 ndio mgodi ilivyokwenda,
Ndo urefu wa mgodi kwenda chini.
ndio urefu wa mgodi. Hasa kutokana na ufinyo ya vifaa ya kuleta upepo nini na nini, ndio tukarudi tukaja tukachimba kwenye kilomita
Mkapanda juu kilomita 1.
1. Ndio saa haya tulipata ya mawe, lakini nafikiri kwa kule chini itakuwa kuna mawe zaidi, lakini kadri sasa tunapopata hela tutaongeza nguvu, miundombinu, alafu tutafanya ile kazi.
I see.
Ndio.
Kwa hiyo kurudi kuchimba kilomita 1 juu ilikuwa sio kwamba mmejua kwamba hapa kuna kitu. Ilikuwa mmejua mmerudi kwa sababu ya
Sisi tunafuata ushauri wa mtaalamu. Mtaalamu alituambia kwamba level hii tutapata madini.
Ya kilomita 1.
Pamoja madini yako makubwa chini zaidi, lakini kwenye level hii utapata madini ya kukulipa hela yako.
Ndio. Okay.
Ndio.
Na kazi ilichukua muda gani mpaka kuyapata hayo madini toka mmerudi pale kilomita 1 juu?
Tokea mwezi wa 7 hatujaanza,
Kuanzia mwezi wa 7 mwaka 2019
ndio tukaja tukaanza tena.
ndio mmepata madini juzi.
Ndio tumepata majuzi madini.
I say. Na mgodi wako una wachimbaji wangapi?
Wako 215.
Sawa. Na umewawazia kivyovyote vile baada ya madini haya kupatikana?
Wao wana 10% yao. Najua sisi wachimbaji wadogo tunaongea na wachimbaji wenzetu kwa sababu ya hela, tunasema tufanye kazi. Wanaandika kwamba sisi tutachukua asilimia ngapi na wewe utachukua gharama kiasi gani. Kwa hiyo wao kwenye ile mapato lazima wachukue 10% yao kwa ajili ya kufanya kazi pale mgodini. Kwa hiyo 10% ndio malipo yao, sababu hatuwezi kulipa watu kutokana na hali tuliyokuwa nayo. Lakini maelewano ipo, 10% ya wanapolo wanapewa na mapato itakayopatikana. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kwenye hizo bilioni 7.8 wana asilimia yao 10.
Hawana asilimia hiyo 10 baada ya makato ya kodi ya serikali.
Okay. Na hii bilioni 7.8 ambayo imetajwa ni baada ya makato ama bado makato ya serikali?
Kabla ya makato
Makato ni kiasi gani?
hatujajua ni ngapi, ni mpaka serikali atuambie.
Ah, okay. Na katika hao wana Apollo, wanawake ni wangapi?
Hamna wanawake pale, hairuhusiwi wanawake, hairuhusiwi.
Hairuhusiwi.
Tu kama anakuja kumsalimia mume wake, anakuja amsalimia, anaondoka zake, lakini hairuhusiwi wanawake pale, maana kuna watu ambayo hatuwajui.
Okay.
Tunafanya kazi na watu ambayo wengine wanakuja ni nguvu kazi.
Okay.
Ndio.
Sawa. Na umeshawahi kupiga hesabu ni kiwango gani cha pesa ambacho ulikitumia kwenye matumizi kwa miaka yote hiyo?
Si ni paka mtaalamu awepo ndio aelezee. Mimi hayo ni mambo ya utaalamu zaidi.
Okay. Sawa. Bwana, simu ngapi umepigiwa toka umetangazwa jana kwenye bilionea mpya Mtanzania?
Zaidi ya 10,000.
Eh?
Ai.
Zaidi ya 10,000?
Ni kama naangalia kama taarifa ya habari, lakini siwezi hata kupokea ni ipi nitapokea.
Bwana. Kwa hiyo simu inakaa kwenye chaji muda wote.
Muda yote.
Eh?
Muda yote.
Na unapokea namba ambazo huzifahamu?
Napokea zingine naambia jamani, hebu naomba tu kwa sababu hatujuani, naomba tusalimiane tu basi.
Na simu ambazo umezipokea kati ya hizo karibu zaidi ya 10,000 unasema zimefika, watu wanazungumza nini sana sana?
Wanapongeza. Wengi wananipongeza, ambia bwana umefanya vizuri. Alafu wengi wananiambia bwana wewe ni mtu wa kuigwa. Sasa hivi tunatakiwa na sisi tupate mawe tupeleke kwa serikali kama ulivyopeleka. Watu wanajifunza, wanasema oh, sisi tunataka utupe maelekezo. Vipi ulikuwaje na serikali mpaka kawa wamekufuata? Sasa mambo mengi sana watu wanaongea.
Okay.
Ndio.
Mizinga vipi? Watu kuomba hela?
Watu wameniomba hela sana. Nikamwambia jamani, hela jana tumeambiwa tu kwa tarakimu lakini hatuna hela. Kwa hiyo msinifuate maana sina hela. Watu wengi walikuwa wanafikiri labda nitagawa tu, hajui kwamba hela hiyo ina utaratibu wake.
Na katika watu ambao wamekuomba pesa, walikuwa wanakutajia kiwango cha pesa ambacho wanahitaji?
Hawahitaji kiwango, ni kwamba tu anasema tupe hela, umepata hela. Kwa hiyo unatakiwa na sisi tupate. Sasa naambia jamani, subirini mapema sana. Alafu hela ni ya kujipanga kidogo.
Okay.
Kuna wataalamu wangu nini na nini, kwa hiyo na mimi siwezi kufanya kuingilia hela.
Okay.
Kuna watu ambao wanahusika na hela.
Wakati tunaingia nyumbani kwako pia nje hapa watu walikuwa wamepanga foleni kidogo na magari kadhaa kadhaa yakiwa yako nje ya nyumba. Ni watu ambao unawafahamu au ni nao pia ni lengo hilo hilo?
Watu ambao nawafahamu walikuja wananipa pongezi, wamefanya vizuri. Wengine wanakuja kwa ajili ya kuomba hela, wamama wanaomba hela. Yaani unakuta watu wanaomba hela, wanaona hii hela rais ametoa hela kwa ajili ya kuwapa watu wote. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anahitaji hela imetolewa na rais, waje wagawie. Sasa naambia bwana, kuna mpangilio hizo hela. Ziko za serikali, ziko za kuhudumia mgodi, iko ya kujengea, sije ukapata hela alafu ukaonekana tumempa muuni hela hata hajafanya kitu chochote, ni aibu kubwa. Kwa hiyo niwaambia jamani, ufuateni tu utaratibu kwanza, tusubirie mambo ya hela, hayo ni mpango ya Mungu.
Okay. Na una mpango pengine wa baadaye ukija kutulia uwagawie watu pesa?
Hiyo labda siku moja mimi nitakaa nao, alafu ndawachinjia hata madume mawili hapo wale chakula washibe basi, lakini toe kama hata kilo 100 niletee serikali niongezee CV ya kusema kwamba ni bilionea kweli, anafanya kazi nzuri.
Sawa, sawa.
Ndio.
Kama unapendezwa na ripoti za Millard Ayo na ungependa kuniongezea nguvu nizifate zaidi popote na wakati wowote, nipate kwenye Cash App kwa jina la Millard Ayo.
M-Pesa 0748 40 00 50.